Inasikitisha sana kwako wewe mwanamke unavyomnyima mwanaume haki yake ya tendo la ndoa, kwa sababu pale unapomnyima haki yake ya tendo la ndoa, tambua hiki ni kitu ambacho ni kibaya kabisa kinachoenda kumtokea mwenzi wako na kinaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika familia, lakini katika mfumo mzima wa uzazi kwake mwanaume wako. Mwanaume unapomnyima haki yake ya tendo la ndoa atapiga punyeto, na haya ni madhara ya punyeto kwa huyo mwanaume. Kitu cha kwanza, uume wake utasimama legelege, kwa sababu ile mishipa yake ya uume itakuwa tayari imesha dhoofu. Lakini kitu cha pili, anaweza akapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, nikiwa na maana anaweza akaenda kwenye tendo lakini akaenda dakika chache, dakika 1 au 2 na akaishia katikati. Lakini hiyo hali inaweza ikampelekea kabisa.